Inayosomeka hapa, Unlock the Future of Mining in Tanzania. Huu ni mkutano mkubwa wa wawekezaji wakubwa kwenye madini ambao unafanyika hapa jijini Dar es Salaam. Lengo lilikuwa ni kuangalia ni namna gani pengine sekta hii ya madini itakwenda kuwekeza zaidi hapa nchini na kuleta faida za kiuchumi.
Mchango wa madini kwa taifa, tukiangalia upande wa elimu, afya na yale yanayowahusu watu, kwa mfano barabara, shule, ni vya muhimu sana. Hivyo mara nyingi huwaga havisemwi, lakini tunataka wajionee, wavielewe, na sio kwamba madini yanaacha mashimo, kwa sababu pia kuna hali ya mazingira ambayo inafanyika vizuri zaidi.
Wawekezaji hawa wa madini walikuwa na haya ya kusema.
Kubwa ambazo tulikuwa nazo, kwanza kabisa zilikuwa zinahusika na mambo ya taxation. Tumefanya kazi kwa kina sana tuseme na Wizara ya Fedha na vile vile Bank of Tanzania kwa ajili ya kutafuta suluhu mbalimbali na pia pamoja na TRA kwa sababu hao ndio wadau wakubwa sana katika jambo hili, na kwa kiasi fulani tumepata mafanikio mazuri mpaka leo hapa tulipo.
Katika miradi yetu ya madini, fedha ni kitu muhimu zaidi, kwa sababu wachimbaji au waanzishaji wa miradi wako kila sehemu duniani. Kwa hiyo kwa vile tumesha secure swala la fedha, basi tuna uhakika sasa katika mipango tuliojiwekea ya kwamba mradi wetu uanze ujenzi na kuweza kuhakikisha kwamba tunazalisha madini yetu ya nikeli kwa mara ya kwanza, basi tunategemea mwaka 2026 tutakuwa na madini yetu ya nikeli yamezalishwa kwa mara ya kwanza hapa nchini.
Waziri wa Madini Doto Biteko anazungumzia utatuzi wa changamoto mbalimbali za uwekezaji katika sekta ya madini hapa nchini.
Moja, walikuwa wanalalamikia VAT refund ambayo ilikuwa ni tatizo. Serikali imeshatoa commitment ya kuwa wanapata VAT refund, lakini vile vile kulikuwa na kodi zinazotozwa wakati tunapoingia kwenye ubia. Tukiingia kwenye ubia tukatengeneza kampuni ya pamoja, basi kulikuwa na kodi wanatakiwa kulipa stamp duty. Serikali imewaondolea ili kusudi tunapokuwa tunaingia kwenye ubia basi kusiwe na matatizo hayo ya kikodi. Utaona karibu 20% ya fedha zote zitakwenda kwenye migodi, mahali pa wachimbaji wakubwa wakati na wadogo. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwenye jambo hili. Amewasikia wachimbaji na mahali pengi mtaona unapelekwa umeme kwa kasi kubwa.
Makampuni makubwa ya Tembo Nickel, Faru Graphite, Sota Mining na Mamba Minerals zimeshiriki katika mkutano huo. Ni mkutano wa sekta ya madini ambao unafanyika hapa jijini Dar es Salaam, lengo likiwa ni kubainisha changamoto mbalimbali, lakini vile vile kutafuta utatuzi wake. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.